What's good SNS, inakuaje? Mimi naitwa Chris Favors. Bwana, leo niko na one of the young rappers ambao wanafanya I mean wenye talents vile vile, au sio? Ni swala tu la kuwapa nafasi pengine kuonesha kile ambacho wako nacho. Anaitwa SABINTANA. Utakumbuka mwaka juzi nilifanya naye interview studio kwao na nini, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa SNS. So leo amekuja tena baada ya kupishana pishana miaka miezi na sasa mwaka mmoja na miezi kadhaa hapa katikati tumeshindwa kuonana na nini. Inakuwaje Sabi?
Kama kaa bro, niko fresh.
Uko fresh eh? Mambo yameendaje tangia kipindi kile mpaka sasa hivi kwa upande wako musically?
Kuhusu music, Mungu amesaidia cause project zinatoka na zinaenda na pia tunaona impact ni nzuri.
Yeah.
Yeah.
SABINTANA. By the way, kipindi kile tukuzungumza jina la SABINTANA ilikuwaje ukajipa hili jina?
Mi jina langu halisi naitwa Praise Ibrahim Sabi. Kwa hiyo SABINTANA, baada ya kuanza kufanya music sikutaka nitoke nje sana ya family.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikachukua moja ya jina langu la mwisho Sabi, nikalimodify kuongeza Ntana, so ikasound SABINTANA.
Kuongeza Ntana. Oh, yeah.
Yeah.
Safi. Kuna kipindi na nakumbuka kipindi kile nimekuja studio na nini ukanisikilizisha kazi zako. Of course ilikuwa ni kazi kali sana.
Yeah.
Unaona eh? Zipo zingine ambazo zilitoka baada ya hapo. Impact ya utoaji wa kazi hizi ambazo umekuwa ukifanya tangia kipindi kile tumekutana mpaka sasa hivi, kwako wewe binafsi ukizingatia kama ndo unaanza, unaionaje?
Naweza nikasema namshukuru Mungu kwa sababu toka naanza kutoa kazi last time tumekutana na hisi nilikuwa natambulisha ni Get Down. Kipindi hicho naweza nikasema fan base ilikuwa ndogo, lakini toka nianze tena kutoa zingine naona fan base ina expand, kwa hiyo napata mashabiki wapya, watu wananitambua wapya, so naweza nikasema ni hatua kwangu.
Yeah. Okay.
Yeah.
SABINTANA anafanya hip hop lakini ya nasema new style, new generation na nini, sio zile hardcore sana na nini.
Yeah.
Ni kwamba kitu ambacho umekuwa ukipenda siku zote ama umeamua kufanya kwa sababu it's a business, umeona upande huu pengine unalipa kwa upande wako.
Ukiongelea hip hop ni kitu kwanza huwezi ukafanya kitu bila kuwa na mapenzi nacho kama ukitaka kufanya in deep. Kwa hiyo hip hop ni kitu ambacho nimeanza kukipenda way back. Kwa hiyo baada ya kuingia sasa kwenye mziki rasmi kibiashara, ndo maana nikaamua kufanya hip hop.
Yeah.
By the way pia naimba na rap, lakini yani nakuwa mzuri zaidi nikiwa kwenye hip hop.
Kwenye hip hop.
Yeah.
Okay. Safi. Naamini kuna watu wengine ambao wengi walikuwa wanakuinspire. Ni wapi ambao unaona like bongo bongo ulikuwa unawatazama zamani before hujaanza kurecord na nini, na unawish pengine itokee siku ufanye nao kazi?
Kibongo bongo last time nilikwambia kwamba nilikuwa namsikiliza zaidi Godzilla, RIP bro.
Yeah, rest in peace by the way.
Ukiongelea kuna mtu anaitwa Gosby. Yeah. Na pia japo mara ya mwisho tuliongelea ilikuwa negative, mtu kama Country Boy.
Country. Yeah.
Yeah. Ni mtu ambaye pia yani toka naingia studio siku ya kwanza wakanifananisha naye the how I sound.
Yeah.
Kwa hiyo pia ni baada ya kuona hivyo nikaanza kuwa nafuatilia kazi zake na ku fall in love.
Okay.
Yeah.
Safi. Kuna siku uliweka picha huko na BEN POL studio.
Yeah.
Ilikuwa ni studio kwenu ama ni wapi pale?
Yeah, pale ilikuwa ni studio ni kwetu.
Alikuja kufanya nini? Kurekodi ama kuna issue zingine?
Kulikuwa na issue zingine pia, kulikuwa na kazi inafanyika.
Okay.
Yeah.
Ya kwake ama ulishirikishwa na wewe?
Amenishirikisha na mimi.
Amekushiriki, yeye amekushirikisha au umemshirikisha?
Yaani ni kazi yangu na mimi nimemshirikisha.
Okay.
Yeah.
Ishatoka si bado?
No, bado haijatoka.
Lini inatoka?
Hapo nahisi bado mikakati tunaweka sawa, kwa maana ni project kubwa haiwezi ikatoka kirahisi rahisi. So ikikaa sawa nahisi muda mwafaka itakuwa out.
Yeah. Lakini video haijafanyika, audio tayari.
Audio tayari, bado video.
Okay.
Yeah.
Safi. Kumekuwa kuna challenge gani ya mtu ambaye unaanza na nini? Kwa sababu naamini kwa wewe access ya kurecord kwa maana ya audio ni rahisi sana, kwa sababu ulikuwa na studio na sasa hivi uko kwenye studio nyingine unafanya kazi. Kwa hiyo sio jambo kubwa sana.
Yeah.
Kwenye masuala ya videos na nini, kwako changamoto ikoje?
So far so good. Mwanzoni ilikuwa ngumu kuanzia kwenye audio mpaka kwenye video, lakini baada ya kuwa na studio audio zikawa rahisi, ugumu kwa kwenye video.
Yeah.
Lakini sasa hizi pia nashukuru Mungu kuna madirector ambao nafanya nao kazi ambao wanaelewa kitu nilicho nacho, kwa hiyo wanachofanya ni kusogeza kazi ziende. Kwa hiyo ugumu zaidi kwenye muziki wangu upo labda kwenye promotion, japo sio sana, lakini ile ambayo naitaka, maana kitu kinatakiwa kiende viral sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni promotion nahisi na tatizo kidogo.
Okay. Na sasa hivi upo chini ya uongozi ama unafanya kazi peke yako?
Yeah. Saizi nipo mimi kama mimi, sipo chini ya uongozi.
Okay.
Aha.
Kuna namna yote, kwa sababu naamini kuna baadhi ya underground ama wasanii ambao wanaanza waga wana struggle sana, wanaamua kutafuta management na nini ama labels ambazo zinaweza zikawasimamia. Kwa hiyo ushafanya hizo harakati ama tu umeona kwamba wewe mwenyewe unatosha kupush talent yako?
Mi nachokiamini kwamba kila kitu kina muda mwafaka, kwamba lazima usikurupuke, unajua kila kitu kiende kwa stage, kwamba mi ni play part yangu, najua watu wanaelewa na watu wana recognize. Kwa hiyo ikifika muda mwafaka, mtu ambaye atakuwa tayari tufanye naye kazi, nahisi tutafanya. Lakini mimi kusema kwamba ni hustle ile nitafute management, inakuwa itanifanya niwe mvivu kwenye kufanya kazi zangu mimi kama mimi.
Yeah.
Kwa hiyo inanibidi nijitutumue pale inapoweza kwanza, afu management ikipatikana itaongezea.
Okay.
Kwa hiyo saizi niko kwenye faith ya kwamba nafanya mimi kama mimi kwanza.
Okay.
Yeah.
Kuna rappers wengi na wanaofanya kama wewe. Umejiandaje like kwenye hii challenge, kwa sababu naamini it's not easy kwa wewe kucompete na watu ambao kuna wengine wapo kama kina Country umewataja au so young rappers tena ni wapo kwenye mainstream na wanafanya vizuri, lakini wapo wale wengine ambao ni upcoming, ni wengi sana.
Yeah.
Kwako wewe hii challenge unaipokeaje, na je, kuna mazingira gani unayaweka kwa ajili ya kuhakikisha pengine muziki wako unapata nafasi vile vile?
Kwanza kabisa hiyo sio challenge. Mimi nafurahi kwamba tukiwa na watu tofauti tofauti kama mimi, kwa maana hapo ndo inasaidia kitu kwenda zaidi.
Yeah.
Lakini ikija kama ni upande wa challenge, kila mtu ana vitu vyake tofauti, na mziki ni uwanja mkubwa kwamba kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo mimi nachojipanga zaidi kuweza kufanya kitu kizuri ni kufanya kitu cha tofauti, kwamba tusifanane.
Yeah.
Kwa hiyo tukiwa wengi, kila mmoja akiwa na sound yake, akiwa na flows, akiwa na idea zake tofauti, na hisi hatutoingiliana na itakuwa challenge kwa kila mmoja, itakuwa ni benefit kwa kila mmoja, maana huyu sound zikiwa tofauti tofauti, afu zipo zote ni trap au hip hop, mimi ni mashabiki watakuwa wanafuatilia watu tofauti tofauti.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa, kuna baadhi ya wasanii ambao umewafuata kwa kutaka support, sometimes inatokeaga hiyo ukachomolewa na nini, kwa maana ya kwamba walikukatalia.
Aha. Oh,
Ushakutana na hiyo changamoto?
da. Hiyo changamoto bado haijawa hivyo, yani sijaona msanii kwamba anakukazia kwamba msifanye kazi, lakini inakuja ni kwenye makubaliano. Maana tayari ukimfuata mtu mfanye naye kazi, it mean kwamba yeye yupo sehemu nzuri. Kwa hiyo makubaliano yanaweza labda kwangu yakawa magumu kwa sababu ni biashara, lakini ule ugumu kwamba anakunja sijui nini, hapana.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Kuna malalamiko mengi especially kwa watu ambao wanaanza, wamekuwa wanalalamika kwamba brothers tukiwafuata bwana tunataka hiki mtusogeze, na hapa wamekuwa wanakaza. That's why nikakuuliza kwenye hilo.
Hapana.
Oh yeah.
Unajua, narudi tena mwanzo kwamba kila kitu kina muda wake. Yaani kila mtu unayemuona kafika sehemu naye alipita kama ambapo ulikuwepo.
Okay.
Kwamba lazima usitaki kuharakisha mambo kwamba tu umeanza mziki upate collab na Diamond, upate collab na Country Boy, hapana. Lazima kwanza asiwe na imani na wewe ili apate muda wa kukufuatilia na wewe, ili upate hasira na nguvu za kumwaminisha kwamba una kitu.
Yeah.
Yeah.
Bwana SABINTANA, mimi nishapiga naye sana story, kama ulitazama interview ile ya kwanza vitu vingi sana tushazungumza. So leo by the way amekuja kupiga story kidogo, lakini ana wimbo wake mpya, au vipi? Wimbo unaitwaje na unapatikana wapi?
Yeah. Au wimbo unaitwa Animal, unapatikana Audiomack, unapatikana mTunes. mTunes ni platform ambayo imetengenezwa rasmi kwa kizazi chetu, hii generation, ambapo kuna vizazi, kuna mziki wa aina tofauti tofauti wa kizazi kipya.
Yeah.
Kwa hiyo ipo YouTube, mTunes na all other digital platforms.
Okay, kwa mtu ambaye hajui YouTube ya channel yako, unatumia jina gani?
Channel yangu inatumia SABINTANA Vevo.
Vevo.
Yeah.
Ni Vevo kwa umeandika Vevo kama tayari huku ushaunganisha Vevo?
No, it's my dream.
Umeandika tu.
Yeah.
Unatumia siku moja kwa Vevo.
Yeah.
Safi, dream big anasema, usio?
Yeah.
Sawa, Instagram.
Instagram napatikana kwa SABINTANA, Kiswahili kabisa, SABINTANA, SABINTA.
Okay. Sawa, you wanna do some before tujaenda kumalizana na hii? Just kama una few bars na nini.
Aha. Labda nipige verse tu ya kwenye hiyo nyimbo yani ambayo nimemshirikisha msanii kutoka Pluto anaitwa Flex Bad Maji.
Yeah, let's go. Okay.
Yeah. Hili ni balaa kama true kwenye beat drip mpaka verse vyote viko lit. Ooh, yeah, Ni mazishi, I got respect ile time ya mapishi, yeah, ooh, hakuna ubishi, I pay my bills, nipe receipt, god damn fire, yeah, Noah imbisha kwa, yeah, animal, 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 nipo kwenye jungle, bado nina cell phones, but na wazee, I think they already know, one do savage, uko kwenye different flows, animal say no shame, yeah, ngoma ita it kila same, yeah, mimi na wewe ain't the same, yeah, animal, animal, beast, go feeling no, feeling no, feeling no, feeling no, shule I used to pass the quiz, money no, money no, money no, money no, sina gabaro kija kwenye bees, animal, animal, animal bees, animal, animal, animal bees, wala sijawahi kuwa sweet, ile ni balaa kama true kwenye beat.
Yeah, I thought I told you, man.
Yeah,
SABINTANA ni one of the best young rappers ambao binafsi mimi nawakubali na napenda anachofanya. Man, I wish you all the best na naamini ipo siku kwamba, I mean, ni miaka michache tu nakupa kwa sababu naamini utafika kwenye hiyo pale kwenye top na nini utakuwa unafanya vizuri kama hao ambao tunazungumza sasa hivi, au sio?
nashukuru bro.
Nenda kumsupport SABINTANA kwa kutazama wimbo wake, lakini vile vile mfuatilie kwenye platform za social media, especially Instagram SABINTANA, hivyo hivyo kuendelea kusupport. Let's support our own, au sio bwana? So kila siku nasikiliza rappers wengine kutoka nje ya Tanzania, at least tukasupport rappers na wasanii wengine kutoka pa 255, inakuwa ina make sense zaidi. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na SABINTANA. See you guys next time.
Hala.